Kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mara tena mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Ni muda mzuri wa kuweza kufuata uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Omari Makelelo Zil. Msikilizaji, na kualika kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Sudi wa Sudi Valante. Karibu Sudi, hu hali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenzangu Safari Alimasi nimechinwa niko mwili wa afya.
Sijui umeandalia nini wasikilizaji kwenye habari muhimu?
Ndiyo, kwa siku ya leo tuanzie habari muhimu na hapa katika mji wa Baraka, pesa 30,000 franga za Kongo pamoja na aina mbalimbali za vinywaji kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumanne ya tariki 30 Julai mwaka huu katika kata na Mwemezi ya kwanza mjini Baraka. Huko Misisi, harakati za kubomoa baadhi ya nyumba zilizojengwa vibaya tayari zimeanzishwa na uongozi ya ikulu ya Mwami tangu siku ya Jumatatu ya tariki 29 Julai mwaka 2024. Na mwishoni habari za kitaifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa kama upande wa waanga imeomba kwa mahakama ya kijeshi kunyang'anya mali zote anazomiliki Corneille Nangaa, mke wake pia na mali za mbunge wa zamani wa taifa Jean-Jacques Mamba. Mwenzangu Safari Alimasi nimechinwa, mimi naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valante. Ila msikilizaji, ni pesa 60,000 franga za Kongo ndizo ziliweza kupelekwa. Tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka ambako watu watano kujeruhiwa akiwemo mzalendo mmoja. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na mtu anayejiita Roho kutoka Bakongo siku tatu tofauti za wiki iliyopita katika kata la Majengo ya Pili mjini Baraka. Katika mazungumzo naye Bwana Kabwe Lunga Donasie, mkuu wa kata la Majengo ya Pili, amesema kuwa ni mwanaume mmoja wa dini ya Kimbangu kutoka Bakongo ndiye ambaye anatekeleza vitendo hivyo, huku akidai kuwa amekuja kusafisha dhambi za wafuasi wa dini hilo la Kimbangu pa Baraka. Tumsikilize kapita wa Majengo ya Pili.
Hii roho yetu gisi tunasikia roho inatoka Bakongo, ni roho ya Eglise Kimbanguiste. Ile roho ilitoka Bakongo kufika huku ku Eglise Kimbanguiste mu quartier Majengo de kwa kusafisha bale bafuasi bagiza mkanisa yao. Roho ilipofika mimi sikujua, lakini sasa nilikuwa kujua deja roho ishafanya une semaine et demie humu mu quartier. Bakako kunambia seme roho inapigana, inapiga mama moya mwenye anazala, alikuwa tu pembeni tu pale juu ni bajera ba parcelle ya Eglise Kimbanguiste. Sasa roho kutoka kule ikakuwa kumvamia, kumupiga, kumupiga na kumwacha bujisi. Kila kanisa iko na norme zake. Me sasa kipindi niliposikia sema ule mama wakati alipoona ile roho iko nazunguluka ikasema ni mapepo, kumbe ile roho ilisikia juu ikamfuata ikaanza kumupiga ule mama. Ya pili, wakati ule mama aligonjwa, familia ya ule mama ikakuya konana na komite ya kanisa, ndiyo bakaingia bo réunion. Baada ya kuingia mo réunion, bo kanisa ilikuja bagoti ikasema baba samee, ilomba msamaha. Kisha vile bakishapata ile suluhisho, njo batalipa sasa amande ya mbuzi. Abayalipa amande ya mbuzi, bwana mkubwa wa ule mama mwenye aliyopigiwa alikuwa munjia kuwa kuangalia bibi ya mdogo yake. Kufika pale hakukuwa mu parcelle yao, alikuwa mu parcelle ya mtu mwingine. Ile roho ikamfuata kwanza kumupiga mule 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 mu parcelle, basi akakimbia mpaka mnyumba ya jirani mule. Bakakuwa kuniita, nikaita ba pasteur ba kanisa, nikamwambia sema nono, il faut twende tufanye centre kutere akose ule bwana alipigiwa anaweza kusema bongo, tutie peke tuangalie na tuone kwa macho, kwenda kuverifie Roho ilikosea, ileta kumupiga mu parcelle sio kwa ya église. Donc ile bwana aliumia sana. Ile siku busiku bakapiga mtoto moya lijiwe ikapasula kichwa mpaka vile vile mtoto yote alijaa damu, tukampeleka mpaka ku bureau de SD. Kufika kule bakaona eta mtoto na ule mama mfuasi wao wa kwanza mwenyewe balianza kumupiga na yeye balimpiga tena pour la deuxième fois, alikuwa tabani. Tukakuta déjà shakuwa kule kupeleka rapport. Ule mtoto bakamushona mkichwa na mauzi, bakapatia maprime madawa, akakuwa kulala kunyumba. Asubuhi yake tena akaenda kukamata zi. Ile mkutoka kule usiku kupanda tukakukuta kuku barabara juu ya guest house ya Mbocho pembeni na pale kwa Bifalo banapiga mwingine pale kupiga kabisa mpaka jusqu'à siku ule mama banamulaza hapa kumatunda bora. Ni mama wa troisième âge. Donc banampiga humu kiuno huku kumugulu, goti yote inavimba mubaya sana tembeo.
Mwishowe kiongozi huyo amesema kuwa ametisha kiongozi wa kanisa hilo la Kimbangu katika mji wa Baraka ili aweze kumtuliza roho wao, kwani anasumbua watu sana na kupelekea kata hilo kuwa katika hali ya wasiwasi.
Leta yote ilingie ilifika hapa anere polisi na bengine njo vile balikuwa kufanya descente kwa kufanya maenquête. Roho ni mutu ni garçon moi iko garçon mwa mrefu mrefu hivi wa rangi ya mweusi kidogo, lakini iko na kundi yake. Sasa ile kundi zile kundi ikipanda iko na mafimbo mikono na mafera beto juu ya nyiko na tafuta bale bafuasi yake. Lakini mkisogelea pembeni ya église, roho ikikuona kama uko mubaya kule kundi, inakuvamia vile vile. Mie chef de quartier wa Majengo de wenyewe kunapatikana église Kimbanguiste, niliwahi kuitisha comité ya église na nikabambia sema ndio kanisa, kila kanisa iko na byake, mais kufaso hii ya roho yenu kutoka ba Kongo kuya kupiga piga batu ovyo ovyo basio kwa ba Kristo haiko mzuri. Il faut mukalme roho yenu, mwitie mule mu parcelle yenu ya église. Ule mwenye haiko wa kwenu, haiko mfuasi wenu, akienda mule seke ule njoo anabachokoza. Lakini roho isitoke kule yende kupigana en dehors ya parcelle yenu, déjà mwishakuwa en dehors. Ni roho ya kanisa. Sasa haiko kila mtu njo atageuka kuwa kimbangiste. Il faut mujilimite kuile kanisa kimbangiste. Ile njo tuliba conseiller tukwambia sema non non, ili il faut mukamate haraka sana ile utaratibu na muongoze ile roho vizuri, msiiachilie. Juu mkiachilia iko kama vile munaingiza kitu mubaya, donc watu watakimbia.
Imeendeshwa siku ya pili mjini Baraka sherehe ya kusimika viongozi mbalimbali wa Umoja wa Makanisa Huru nchini Kongo tawi la Baraka. Jumla ni watu 17 ndio wamepokea neema huduma nyipya ndani ya kanisa. Mwenzetu Bomesadi Francois ameshiriki kwenye sherehe hiyo na hii hapa ni ripoti yake.
Sherehe hiyo ambayo imewakutanisha viongozi mbalimbali wa makanisa na wale wa serikali kama vile wa kiraia imefanyika ndani ya ukumbi wa mikutano wa Mama Nyashinde mjini Baraka. Ilikuwa fursa kwa askofu mkuu wa Umoja wa Makanisa Huru nchini Kongo jimboni Kivu Kusini, Mastajabu wa Lumona Clement, kuwabariki kwa kuwapaka mafuta mwakilishi mkuu wa makanisa hayo pa Baraka au representant legal, pia mchungaji mkuu wa useretanda wa kanisa la Siloam tawi la Kalinga Nord hadi Bukavu.
Nimefika hapa Baraka kutimiza maono ambayo Mungu aliweka kwangu kwamba kanisa la Siloe kunaingia baraka ya maongozi matatu, na sasa nimekuja kwa kutimiza yale uongozi wa makanisa communauté. Kwa leo tumebariki Reverend Representant Legal wa kanisa la maombi na mafundisho, Mheshimiwa Mwenda Meshake Maombi, yamebarikiwa kama Reverend Pasteur et Representant Legal, pamoja na Reverend Surintendant Sulemani wa EA kwa kuwa kama surintendant wa district ecclesiastique ya kanisa la Siloe kuanzia hapa Balinga, Baraka mpaka Bukavu.
Upande wa waliobarikiwa wamekuwa na moyo wa shukurani na kuahidi kuitumikia kanisa kwa moyo mkunjufu.
Mimi namshukuru Mungu, amenitendea jambo ambalo sitasahau maishani mwangu, lakini pia nashukuru Umoja wa Makanisa Huru Kongo ambaye amekubali na mimi niweze kuwa huru katika umoja huu. Shukurani zangu ziende kwa Archevêque Monseigneur Mastajabu ambaye amepata kibali na nafasi ya kunipaka mafuta ili na mimi nisimame katika huduma. Namshukuru Mungu Pia nawashukuru aliyepata nafasi ya kunipaka mafuta, lakini pia nashukuru umati ambao umekusanyika kwa ajili ya kushangilia pamoja na mimi. Wanipokee kama mmoja wa baraka ya mji wetu wa Baraka, Sud Kivu yetu, Kongo na Afrika. Nawatakia wito mzuri kwamba tumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia nawaomba wanikubali kuwa mchungaji wao.
Ndiyo, kwa kweli mimi nimebarikiwa kuwa mwinjilisti katika kanisa letu la Siloamu. Niliitwa na Mungu kufanya kazi ya kuleta watu kwa Yesu, na ndio nilijisikia kubarikiwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, na ndio kituo kenye mimi nabarikiwa kwake. Yaani mimi ni kusensibilize batu bakuye kwa Yesu.
Tunashukuru Mungu kwa shughuli ambayo ametufanyizia siku ya leo. Tumebarikiwa, tumepata neema kweli kweli ya kipekee katika maisha yetu. Mimi nimebarikiwa kama shemashi, kwa kimombo wanaita diakre. Ni hiyo, ijapokuwa kuongoza watu ni jambo rahisi, lakini tunamtumainia Mungu kwa kuwa hatuwezi wenyewe na hatuwezi fikia lolote pasipo kuomba msaada wa Mungu, naye anatumika pamoja nasi kupitia nguvu zake ambaye ni Roho Mtakatifu aliyetoa kwa ajili ya wote ambao walikubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Hata hivyo, askofu wa makanisa huru nchini Kongo tawi la Baraka na tarafa ya Fizi, Bishop H.R. Aloba ameomba wabarikiwa wapya kutenda kazi kwa kumwogopa Mungu.
Mimi ni mtazamo wa furaha sana kwa kuwa tangu tuanze kanisa hili la Siloam tulibariki mapasteur mwaka wa 2000, tuseme tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2006. Tangu hapo mpaka hivi ndio kubariki tena. Ni miaka mingi na kanisa limeshakomaa, linahitaji watumishi. Na kwa kuwa kwa ngazi yangu ya kiongozi wa mashirika makanisa nilipata hata na wengine walioingia katika shirika letu, ilibidi wabarikiwe, wapewe ile uongozi wa kanisa zao. Tulibariki hata na mapasteur mkanisa, tukabarikiwa washemasi, tukawakina wa evangelist, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tumekuja vraiment, hiki kitu tumefanya kinaleta kuboresha kazi za Mungu katika tarafa la Fizi na popote Mkongo kwa njia ya Siloam na njia ya EAC. Ushauri wangu kwao ni kwamba waendelee kwa uaminifu gisi niliwaona walikuwa waaminifu wakati sikukua, na waogope sana Mungu na wasitende dhambi, wakae katika utakatifu.
Katika sherehe hiyo pia Bishop H.R. Aloba amepewa daraja la kubariki mapastori na watu wa huduma zingine katika kanisa. Tukumbushe kuwa ni watu 17 ndio wamebarikiwa, mkiwemo representant legal mmoja, seretanda mmoja, mapastori 4, wainjilisti watatu pamoja na mashemasi 8.
Ni kushukuru Bamesadi Francois kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tusalie tu katika mji wa Baraka. Pesa 60,000 faranga za Kongo pamoja na aina mbalimbali ya vinywaji kupelekwa. Hao ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumanne ya tariki 30 Julai 2024 katika kata la Mwemezi ya kwanza mjini Baraka. Katika mazungumzo na Bi Yala Echa, mwanga wa tukio hilo, ambaye pia ni miliki wa duka hilo la vinywaji, amesema kuwa ilikuwa mida ya usiku ndipo watu hao walivunja mlango na kuchukua vitu vyote kama anavyoeleza kwenye maiki yake Sudi wa Sudi Valente.
Mie nilishangala sana, nililema jana siku ya kwanza, nikafunga kazi na saa 2 ya usiku, nikaenda kunyumba, nikaenda lala. Lakini ilifika asubuhi, mwa rafiki yangu akakuya akanikutanisha kule kunyumba, akaniambia sasa mimi nafika huku saa hii na kia kuita sie tulikutanisha kile kisaki cha mindi kile kilikuwa mule mkioski yako kiko nje kule pembeni ya wese, na ndio sasa tuye mule ndani kama ulibiwa nini. Nikakamata brosada nikarense, nikanawa migulu, nikavala nguo, tukakia naye mpaka kubarabara. Ile rafiki yangu tukafika hapa, nikakia kutanisha kile kisaki cha mihindi kiko munjia, nikaingia ndani mkioski, nikaanza sasa verifie vitu, nikakutanisha bananiiba. Sasa nilianza angalia vitu vyangu vya nilikuwa naacha, nikaona mule bananibeba gazi ya brarundi ya kuyala, chupa 4 za mustele, chupa 4 za boke, chupa 3 za sapora, buchupa 20 wa Dubai, buchupa 15 kwa Kiri. Bakaeba sahani ya chuma ya hotpot na drape 2 na TikTok moya na malti cafe moya. Hivyo ndio vitu vyenye balinibeba na 60,000 na kakarto ka go fresh huwa kidogo. Ndio vitu vyenye balibeba hivyo mkazi yangu.
Nisikia na huzunika sana kwa hivi vitu vyangu vyenye viliibiwa. Humu ndani mlikuwa nalala mtu, lakini mwa hii semene yote amulali mtu. Wakati niliingia nikutanisha mlango wangu banavunja. Nikutanisha banavunja pale kwa banaingiziaka kale juu mtu afunge kufuli, nilikuta pale banavunja kale kachuma kapale. Sie tunahitaji amani mwinchi yetu, lakini hiyo amani hatuioni. Serikali tuko nayo, lakini hatuyui security yenye bako natufanyizia. Juu fasi kama hii mtu ataweza ibiwa hapa kwa barabara na serikali iko napita. Maana nikisema ni serikali ngapi? Polisi iko nafanya nani patrui usiku, soda serikali iko nafanya patrui usiku, bazalendo wako nafanya patrui usiku. Lakini naweza shangala fasi kama na hii ikia ivunjiwa mlango na bamwizi baingie baibe vitu. Mie na shangala sana na mie nahuzunika sana. Naona sasa vile serikali yetu haifanyi kitu. Angalia gisi italinda raia na mali zake. Iko pale juu ya kutulinda na iko pale juu ya kulinda ile kidogo yenye tuko natafuta.
Hivi sasa tujielekeze huko Misisi sekta Nganja ambako harakati za kubomoa baadhi ya nyumba zilizojengwa vibaya tayari zimeanzishwa na uongozi wa ikulu ya Mwami tangu siku ya Jumatatu ya tarehe 29 Julai 2024 katika kijiji cha Misisi sekta Nganja tarafani Fizi. Radio Kivu Misisi tunajiunga na mwenzetu Masemo Balole Valente kwa ripoti kamili.
Harakati za kubomoa nyumba zilizojengwa vibaya ndani ya barabara ya kijiji cha Misisi zimeanzishwa rasmi tangu hii siku ya Jumatatu tarehe 29 Julai mwaka 2024 kijijini kote Misisi. Kijiji cha Misisi kinapatikana humu tarafani Fizi ndani ya sekta Nganja, groupement ya Basikasilu, mkoani Kivu ya Kusini. Kazi hizo za bomoa bomoa zimeendeshwa nao wakuu viongozi wa kijiji katika malengo ya kuweza kupanua kijiji na kuweza kuleta maendeleo.
Hapa tuko natia mainsigne kuma nyumba ile yenye itabomolewa, ile ni kwa mubarabara, njo tuko natia mainsigne de façon que kila mtu atoshe brique yake dans 15 jours. Baada ya 15 jours tunaita mashine inakia kuvunja. Raia haitafurahia, lakini itafurahia baadaye. Kama aisha kuwa mubarabara atafurahia? Hapana. Yaani siye njo tunalomba kubashinwa baache banatusafishia mungini.
Redio yako imejitahidi kuweza kuhojiana naye mkuu kiongozi anayesimamia kitengo cha kiserikali kiitwacho kadastre katika lugha ya Kifaransa. Alitueleza habari ifuatayo.
Ongea na chef wa service ya cadastre. Jina yangu ni Mohamed Mabanzi Doyen.
Ndio tunaona
Mungini iliona ifungule maveni, ndo balifanya appel ku service ya cadastre na urbanisme na habitat, babasaidie kubaonesha ngisi banaweza kufungua mungini wa Misisi, kijiji kizima cha Misisi. Sasa tutahamasisha watu wakaaji fasi tunapita kama vile tunapita leo hapa lundi ni 15 jours banadimettre en ordre, banavunja manyumba zabo bo benyewe banajenga. Wale mwenye atavuta ile msalaba, serikali itamfata.
Yaani 15 jours muone kama ni kidogo sana.
15 jours sio kidogo, lazima tutie kwanza 15 jours a date ya passage ya pale kwabo, kisha tutaanza contrôle ya kuangalia nani alibomoa na nani hakubomoa, na hii kazi itafanyika kijiji kizi.
Wakaaji wa Misisi walipokeaje taarifa hizi? Walionyesha kwamba baadhi ya wakaaji walionyesha kwamba ni onevu mtupu na wala hawatagusa nyumba zao, na wengine walionyesha kwamba ni katika harakati za kuweza kuleta maendeleo katika kijiji cha Balala.
Kwa jina naita Amuri, niko mkaji wa Misisi. Kungambo gisi beko na bomola manyumba na kupitisha barabara iko ya maana. Kama kunjelikuwa gisi bale benye maparcelle banjelikuwa nalipiwa, njo injelikuwa mzuri zaidi. Avant kubomola nyumba ya moto au kukata parcelle ya moto banampeshia franga. Mugisi beko na bomola beko natengeneza mjini, eko kubomora sema beko naharibisha mjini.
Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi ndani ya sekta Nganja, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante sana Masemo Balole Valente kwa ripoti yako yo. Msikilizaji, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa kutujuza pia yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Karibu Sudi.
Asante sana mwenzangu Safari Alimasi Lemetinuare kwa fursa hiyo ya habari za michezo. Msikilizaji, tuanzie na hapa katika mji wa Baraka na taarifa inayosema kuwa tournament ya Colonie de Vacances kwa vijana wasiodisha umri wa miaka 17 iliweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 30 Julai mwaka 2024 kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka, ambako mechi mbili Ziliweza kupigwa majira ya saa 7 kamili za mchana. Klabu ya FC Santos walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya FC Moma Sport, huku mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, FC Dynamic vile vile walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya FC Boston Jiwe. Lakini vile vile mechi hizo ziliweza kuendelea siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tariki 29 Julai mwaka 2024 ambako klabu ya FC Snake waliweza kuwatandika FC Nouvelle Generation mabao 2-1, huku klabu ya AS Roma ya huko Mwemezi waliweza vile vile kutepeta mbele ya klabu ya FC Gataz kwa kuweza kutandikwa 2-1. Tournament hiyo ya Colonie de Vacances itaweza kuendelea mara tena siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 31 Julai mwaka 2024 kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka, ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa. Majira ya saa 7 kamili za mchana, klabu ya FC Mausa watapambana vikali dhidi ya Ala Kimbaseke, huku klabu ya PVP Sport majira ya saa 9 kamili za jioni watakuwa uso kwa uso dhidi ya FC Ajax de Kimbaseke. Msikilizaji, tumalizie habari hizi za michezo na habari za usajili za katika bara la Ulaya ni kwamba washika mitutu wapo nchini Uingereza, Arsenal the Gunners bado wanamtaka mshambuliaji wa klabu ya Napoli huko nchini Italia Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 25. Vile vile Napoli yao pia wanavutia mshambuliaji wa klabu ya Chelsea Blues na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 31, na huenda wakamjumuisha katika mkataba wa kubadilishana wachezaji pamoja na mshambuliaji wao Victor Osimhen. Mwenzangu Dilu Alimasi nimechinwa, mimi naweka nukta kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari yako ya michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe tu naendelea kusikiliza uchambuzi wa habari katika redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatufuata kwenye mtandao wako wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba serikali ya Kongo ikiwa kama upande wa wanga imeomba kwa mahakama ya kijeshi kunyang'anya mali zote anazomiliki Corneille Nangaa, mke wake pia na aliyekuwa mbunge wa zamani wa taifa Jean-Jacques Mamba. Katika kesi ya wanamemba wa AFC muungano wake Corneille Nangaa upande wa wanga katika masambo ya zarani Jumatatu ya tarehe 29 Julai kwenye mahakama ya kijeshi pa Kinshasa Gombe, wameomba kwa mahakama ya kijeshi kutoa hukumu ya kifo kwa Corneille Nangaa na wafuasi wake kwa kosa la mauaji ya kivita na uasi. Vile vile kunyang'anya mali zote za aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa tume huru ya uchaguzi nchini DRC ambaye kwa sasa ni mratibu wa AFC Corneille Nangaa na vya mke wake, pia mali za mbunge wa zamani wa taifa Jean-Jacques Mamba. Katika hali hiyo, waanga walitaka washutumiwa wahukumiwe na wengine wafuatiliwe kwa kina. Tariki 24 Julai 2024, mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa Gombe ilifungua masambo hadharani dhidi ya kinara wa AFC Corneille Nangaa na wengine 24 washakiwa wamefuatiliwa kwa kosa la uasi dhidi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujielekeze huko Burundi kwenye habari za kimataifa ambako lugha ya Kiswahili ambayo inazungumziwa na zaidi ya watu milioni 2 ni mojawapo ya chachu ya maendeleo ukanda wa Afrika Mashariki, kama anavyosema mwenyekiti wa chama cha Kiswahili nchini Burundi cha kitabu Emmanuel Ndaisaba. Mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Danieli na mengi zaidi.
Zaidi ya watu milioni 200 ndio ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, lakini pia lugha hiyo ikiwa ni mojawapo ya chachu ya maendeleo ukanda wa Afrika Mashariki, kama anavyozungumza mwenyekiti wa chama cha Kiswahili nchini Burundi cha kitabu Emmanuel Ndaisaba.
Kwanza nikwambie Kiswahili kinatokana na lugha zetu za Kibantu, na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wengi wao ni Wabantu, kwa hiyo na lugha wanazoziongea ni za Kibantu. Kwa hiyo hatutoweza kufika mbali kama hatuwezi kuongea lugha moja ambayo sote tunaweza tukaongea, mtu na mtu akaweza kuelewana. Kwa hiyo Kiswahili kina mchango mkubwa sana katika utangamano, lakini pia katika maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa sasa ni watu zaidi ya milioni 200 wanaozungumza Kiswahili. Na kwa mfano haraka haraka ni kwamba hata wazungu wakija Afrika Mashariki, kitu cha kwanza wanachokiongea ni jambo, kuashiria kwamba wanajua kwamba Afrika Mashariki lugha inayozungumzwa sana ni Kiswahili.
Na Kiswahili ni lugha ambayo rahisi na nzuri, ambayo kutangamana na mtu mwingine ni rahisi sana, kuongea na mtu mwingine ni rahisi sana. Kwa hiyo Kiswahili kina mchango mkubwa, na tunategemea na tunaamini katika Kiswahili maendeleo yatakuja, kwa sababu ukija kuangalia Kiswahili kwenye Umoja wa Afrika ni lugha rasmi, lakini pia kwenye vyuo vingi mbalimbali duniani kote kunafundisha Kiswahili. Kwa hiyo ni jinsi gani Kiswahili kina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Aidha, amefahamisha kuwa mojawapo ya changamoto wanayokutana nayo ni uwezeshwaji, huku akiomba serikali na wadau wa lugha ya Kiswahili kuviwezesha vyama vya lugha ya Kiswahili katika kuendeleza na kutanua wigo wa lugha hiyo.
Kitu ambacho kinachotutuma tusiyafanye ni uwezeshwaji wake. Kama unavyojua hali halisi, sisi tunaomba serikali izidi kutuunga mkono, kutushika mkono ili tuweze kukikuza na kukiendeleza, kwa sababu Kiswahili ndo mkombozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sababu mfanyabiashara atataka Kiswahili, mtu mwingine yeyote atataka Kiswahili. Hivi karibuni tutakapopata soko la pamoja, nadhani kwamba kila mtu atakuwa anahitaji kuongea Kiswahili, kwa sababu watu wengi, wazungumzaji wengi wa Afrika Mashariki wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo ni jukumu letu, lakini pia ni jukumu la serikali na mtu yeyote kukikumbatia Kiswahili, lakini kutuunga mkono na kutushika mkono sisi vyama na kuzitambua kazi zetu ambazo tunazozifanya.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kushukuru sana Bukuru Elias Danieli kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na mkoani Tanganyika huko Moba ambako zaidi ya vijana 200 wa kanisa la Jamaa Takatifu la Afrika Mashariki wamepita katika semina chini ya mada isemayo kuwa kijana mkumbuke Mungu wako. Semina hiyo ilianzishwa siku ya Jumamosi Julai 27 na kutamatika siku ya Jumapili Julai 28 mwaka huu mjini Kirungu. Radio Kivu Moba tunajiunga na Isdor Kashule kwa ripoti kamili.
Kanisa la Jamaa Takatifu la Afrika jimbo la Eklezia ya Moba limeongoza toka Julai 27 hadi 28 mwaka 2024 kwa ajili ya vijana sio kanisa hilo semina chini ya tungo kijana mkumbuke Mungu wako. Tungo lililoendeshwa kwa sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza imesemea juu ya kijana na ujana na sehemu ya pili juu ya huduma ya kijana kanisani. Kwake Mheshimiwa Askofu wa kanisa hilo, lengo limekuwa kwa ajili ya kuwaleta pamoja juu ya kuwasisimua dhamiri yao ili waweze kuhudumu kanisani kama waumini wema na viongozi wema kwa ajili ya taifa. Joseph Mushasha ameweza kupitia semina hiyo kuitisha vijana kufuata tabia nzuri, kwani kwa mujibu wake ni vijana ndio watakuwa kesho watu wazima na viongozi kwa ajili ya uongozi wa kanisa na taifa.
Semina hii ni juu ya kufundisha vijana wapate kwanza kujijua, kujitambua na waanze kutumika makazi yao ndani ya kanisa jinsi inavyostahili, batumike mzuri, maana ni juu ya kuboresha huduma yao. Tulipenda hivi tuko natumika nao vijana leo, usiku ya kumbele bakatumike vizuri zaidi, sababu beko avize na beko wanasaidiwa bisa kutumika mzuri katika ujana wao. Amkumbuke Mungu, wasitembee kubebewa na dunia tu bila kumkumbuka Mungu. Kumkumbuka Mungu watazidi kupata mafanikio mazuri zaidi ndani ya maisha yao. Waendelee na kazi, waendelee kumkumbuka Mungu na watafaidika, na ile tuko naomba watapata.
Katika masemo yake kupitia semina hiyo, kiongozi wa eneo ya vijana ameweza kuanza kumshukuru askofu wa kanisa hilo kwa kuweza kuandaa semina hiyo kwa ajili ya vijana. Joseph Ntompa amewapa fursa vijana kutembea kufuatia mwito kutolewa na askofu wakati wa semina hiyo.
Mimi nashukuru Mungu kwa visomo vilileta representant wetu kama askofu. Atuka vilikuwa vya lazima na vinanifurahisha sana juu ya mabadiliko ya ujana. Vijana ni taifa la kesho, sisi tunajua. Mimi ninaambia tu vijana wajikaze, kuacha hii qu'on appelle les antivaleurs, ile tunaita antivaleurs. Maki hapa sasa vijana utakuta kama wa vijana wanapenda kufata vitu visioeleweka, lakini wanasahau mambo mazuri kama kutii wazazi wao, kuwa watu wazuri, kufata Mashauri za wakubwa zamani ilikuwa kama mtoto anapenda, anasikia sauti ya mzazi, alikuwa anasikia furaha. Lakini leo utakuta mara mingi vijana hawana vile, wanapenda kuishi jinsi wao wenyewe wanataka. Alao ile ni mambo mabaya.
Muda wa siku hiyo mbili ya semina, vijana wameweza katika mjadala kueleza wasiwasi na kuleta pendekezo yao kulingana na tungo iliyojadiliwa. Semina hiyo iliwaleta pamoja vijana zaidi ya 200 kutoka parokia na sekta tofauti, imepita kwa hali ya ukimya na imekamilishwa na ibada ya tendo njema kwa ajili ya siku ya vijana mwaka 2024. Nikiripoti kutoka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti yake Isidore Kashule ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile ni shukuru rubani wangu ambaye ni Omar Makelele Ozil na wenzangu watangazaji ambao tulishirikiana nao kwa ajili ya kukamilisha uchambuzi wa habari. Aliyekuletea uchambuzi huu ni mimi Safari Almas Demetinwa. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.